Karibu Tuzo Online.
Asante kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Hii leo kikosi cha Simba kimecheza mchezo wa tatu wa kirafiki dhidi ya Haras El Hadoud ambayo hii imepanda daraja ya kucheza ligi kuu ya Misri msimu ujao, mchezo ambao umeweza kuanza majira saa 11 jioni kwa saa za hapa Tanzania. Katika mchezo huo kikosi ambacho kiliweza kuanza dhidi ya Haras El Hadoud, golini alianza Beno Kakolanya, lakini mabeki wakiwepo Israel Patrick, Gadiel Michael, Joash Onyango, Henock Inonga, lakini pia viungo wakiwepo Jonas Mkude, Peter Banda, Clatous Chama na kina Augustine Okrah, lakini washambuliaji Moses Phiri pamoja na Pape Ousmane Sakho. Mchezo uliweza kuanza ambapo dakika ya pili tu Haras El Hadoud waliweza kupata penati na dakika ya tatu Haras El Hadoud wakaweza kuingiza goli, kwa ikawa goli 1-0. Mpaka dakika 20 Simba walikuwa nyuma kwa bao 1-0, na dakika ya 10 wakiwa bado nyuma ya mpira na lakini pia na nyuma ya goli hilo ambalo waliweza kufungwa, bado mashambulizi yaliweza kuendelea, mpira wa kuotea kwa mlinzi Gadiel Michael akiwa anataka kwenda kusawazishwa. Mapumziko ya maji kwa sababu ya jua kali yaliweza kutokea, lakini mchezo ukaendelea huku wakiendelea kushambuliana kwa zamu. Dakika 41 Phiri anaumia na kupewa matibabu. Dakika 42 Phiri akatoka na kuingia Victor Akpan. Dakika 43 Mwenda anaotea akiwa tayari anaenda kufunga, na mpaka mwisho wa siku dakika 45 za kwanza zimeweza kukamilika kwa Simba kwenda mapumziko wakiwa nyuma kwa bao 1-0. Kipindi cha pili kocha Zoran Maki akaweza kufanya mabadiliko ambapo Gadiel Michael, Clatous Chama na Augustine Okrah wakaweza kutoka, lakini wale ambao waliweza kuingia ni Nasor Kapama, Erasto Nyoni pamoja na Habibu Kyombo. Dakika 50 Sakho anaumia na kupewa matibabu. Dakika 51 akaweza kurejea uwanjani. Dakika 55 Haras El Hadoud akaweza kupata bao la pili. Dakika 57 kukaweza kutokea mabadiliko ambako akatolewa Joash Onyango pamoja na Jonas Mkude, wakaweza kuingia Tadeo Lwanga pamoja na Jimson Mwanuke. Dakika 59 Peter Banda anakosa goli, kipa wa Haras El Hadoud anaudaka vizuri mpira. Dakika 70 Beno anatoka anaingia Ali Salim, na mapumziko ya maji yakaweza kutokea kwa sababu ya jua kali kama tulivyoweza kukuambia. Dakika 80 mashambulizi yanaweza kuendelea huku Simba wakiendelea kuliandaa malango la Haras El Hadoud mpaka mwisho wa siku. Matokeo dakika 85 mambo ni magumu. Dakika 90 mpira ukaweza kumalizika kwa Simba kuweza kukubali kichapo cha mabao 2-0. Huo ni mchezo wa tatu wa maandalizi kwa ajili ya msimu. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini umepokeaje taarifa hiyo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.